Hey, karibu tena Rabaone TV. Tumekutana tena Rabaone TV, mimi kijana Nasro wa Rabaone TV. Na leo hii tumekuja kuongelea kitu ambacho ni shapes au vifaa ambavyo vina maumbo au maumbo ya kuzalisha biscuits, cake na bidhaa zingine ambazo unataka ziwe na maumbo, na bidhaa hizi zinaweza zikakupa value kwenye biashara sasa hivi. Unajua muonekano wa biashara yako au muonekano wa bidhaa yako inaweza kukubeba zaidi kwenye soko la sasa hivi la biashara. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone TV, basi nitakuomba usubscribe, comment, share video, like na fanya mengine unayohitaji kufanya hapa hapa Rabaone TV. Nitakusihi kwamba alika ndugu jamaa na marafiki tujumuike hapa ili kila mtu amege anachoweza kuchukua hapa hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Usitoke hapo ulipo. Hey, tumerudi tena kwa chochote unachokihitaji, bidhaa labda au vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavihitaji, basi unaweza ukatuandikia Rabaone TV kupitia namba zetu za WhatsApp zinazopita hapo. Pia unaweza ukatucheck Instagram, tunaitwa Rabaone_product. Mimi pia naitwa Kijana Nasro, @Kijana Nasro kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. So bidhaa hii ni ndio kwanza imefika au ndio kwanza imetufikia, na hapa tunafanya kuifungua kabisa, ni mpya. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kufanya kuzifungua. Bidhaa hii ni mpya kabisa. Kwa hiyo unaona unaweza ukaagiza ya kwako na inapatikana kwa bei nzuri sana, ambao na wewe unaweza ukaagiza bidhaa hii. Bidhaa hii ni hii hapa unayoona kwamba ni maumbo ya kuzalisha biscuits, maumbo ya kuzalisha cake na vitu vingine mbalimbali ambavyo unaweza kuzalisha au vinaweza kukupa shape kupitia bidhaa hii hapa. Kwa wale wote ambao wanataka kuanza kutengeneza bidhaa ya cake au wanaotaka kuzalisha biscuits, nitawasihi sana au nitawaombeni sana muwepo na shape hizi au muwepo na vifaa hivi ili viwarahisishie kazi. Na bidhaa hizi zinakuja kutokana na utakavyotaka wewe. Ukitaka zije zote shape 10, zije shape 4, kwa hiyo kwa pisi 4 4 kila moja itakuwa 12. Ukitaka zije 6, ukitaka zije 3, ni wewe utakavyotaka na jinsi utakavyo order kutokana na hela yako au na uwezo wako utakavyokuwa. Bidhaa hizi kama unazoona ni nzuri sana, ni shape nzuri sana ambazo unaweza ukawa unazalishia bidhaa hasa hasa biscuits, cake na bidhaa nyingine ambazo unaweza kuwa unazalishia bidhaa hii hapa. Hili ni umbo la duara na zipo tatu. Duara la kwanza kubwa, linalofuata na dogo. Pia ipo nyota. Nyota na zenyewe ni kila sehemu ni tatu tatu. Ipo nyota na yenyewe ni tatu. Kwa hiyo unaona ni bidhaa ambazo zinaleta value. Ukimtengenezea mtu biscuits yenye umbile hili hapa, ukamtengenezea mtu biscuits yenye umbile hii hapa, lazima utapiga hela. Kuna sio kwamba unaweza tu ukaagiza labda mtandaoni au huko China, pia zipo zinatengenezwa au huku bidhaa hizi zinatengenezwa, lakini sasa za huku sana zinashika kutu. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni quality. Hizi ni quality, hazishiki kutu. Hizi yani ni unavyoona ni aluminium, ndio maana unaona inang'aa, inapokutana na mwanga wa taa lazima uone inang'aa kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo hii ni aluminium na ni quality ambayo sijui nikwambieje. Kwa hiyo kama unataka kuanza kuzalisha biscuits, cake kwa muonekano wa kisasa au ikupe value, tafuta vifaa hizi hapa. Zinaitwa cookie cutter. Zinaitwa cookie cutter. Ipo hii hapa inaitwa flower au umbo la ua ambao na yenyewe ni tatu. Kila umbo lina pisi tatu tatu kila umbo kwa size tofauti tofauti kama unavyoona. Kwa unaweza ukawa unataka ukazalisha biscuits ya aina hii hapa, unaweza ukataka ukazalisha biscuits ya ukubwa huu hapa, unaweza ukataka ukazalisha biscuits ya ukubwa huu hapa. Kwa hiyo nakusii tu, pia ipo love.
Moyo au upendo, mnaita wengine hivi aka upendo. Kwa hiyo hii nalo ni umbo lingine ambalo unaweza kukazalisha na yenyewe na pisi tatu kama kawaida. Kwa hiyo ni umbo nzuri sana. Hizi ndizo umbo zote au vifaa ambazo nataka nije nikuonyeshe za utengenezaji wa cake, uzalishaji wa biscuits. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukalianzisha nyumbani kwako la kutengeneza biscuits. Biscuits ina faida sana. Biscuits ina faida sana na utengenezaji wake ni mwepesi mno. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kiwanda chako kidogo cha kutengeneza biscuits. Unatengeneza biscuits, unazifungasha kama wanavyofunga ubuyu, wanavyofunga vitu vingine, unapeleka madukani au unaenda unasambaza mtaani, utapata wateja tu. Hakuna kitu ambacho kinaweza, hakuna biashara ambayo inakosa wateja. Kwa hiyo ni jinsi utakavyoipeleka wewe mtaani, ni jinsi utakavyoipeleka kwa watu na muonekano wa bidhaa yako au muonekano wa biashara yako au jinsi utakavyokuwa unafanya biashara yako. Kwa hiyo nilikuwa ni hilo tu, nikualike kwamba uje uone vifaa vya utengenezaji wa cake au utengenezaji wa biscuits. Kwamba kama kawaida mimi nakwambia kwamba unatakiwa ujiongeze au ufanye kitu ambacho baadaye kitakuja kukuletea mafanikio. Unaweza ukaanza kidogo kidogo. Wangapi tumewaona, tumewasikia stori zao kwamba wameanza kidogo kidogo kwa chini. Wengine mtu kama Bakhresa nimesikia alianza tu kwa kutengeneza sijui kashata sijui nini kule Zanzibar, lakini sasa hivi ni bilionea mkubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo na unaweza ukaanzisha biscuits. Unaweza ukaanza kutengeneza biscuits ya kawaida tu, unawekea maziwa nini, unazalisha, unapeleka kwenye migahawa, unapeleka mtaani, kwenye masupermarket madogo madogo, unaenda kuuza kule, na au unaweza kusambaza mwenyewe kwa kutembea nazo. Unaweza ukafanya vizuri na unaweza ukafanikisha tu kwenye ulimwengu wa biashara. Hakuna mtu aliyeanza na 100. Kila mtu anaanza na 0 au na 1 na unaendelea. Ukiona mtu ameanza na 1000, basi jua 100 ziko mle ndani, 10 ziko mle ndani, 50 ziko mle ndani. Kwa hiyo ukiona mtu ameanza na 1000, basi jua 100 alikuwa nayo, 50 alikuwa nayo, shilingi 10 alikuwa nayo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kila mtu anaanza 0 na unaibuka kwenda kuwa juu. Nikualike Rabaone TV. Kana mimi hapa tutajuzana mambo mbalimbali ya ujasiriamali na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Pia tutakuja kutengeneza bidhaa za biscuits. Maana sasa hivi Rabaone tuna project nyingine mpya ambayo inakuja sasa hivi inaitwa Rabaone Biscuit. Kwa hiyo itakuja hapo mbeleni, na ukikaa na mimi hapa utajifunza vitu vingi sana kutengeneza biscuits hizi tutakazotengeneza kutoka Rabaone Products. To follow Instagram tunaitwa @rabaone_product Instagram, Facebook pia hivyo hivyo na sehemu zingine mbalimbali. Kwa swali au unataka kufahamu labda bei ya vitu hivi na mimi na mambo mengine, basi utatuandikia chini hapo kwenye comment, tutasoma comment yako na tutakujibu, au utatuandikia kupitia namba yetu ya WhatsApp inayopita kila muda kwenye screen yako. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV, nikualike tu na tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi. Karibu.